Mambo vipi? Tunaendelea pale tulipoishia na tulisema kwamba katika session inayofuata tutakuja kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kurun application yetu ya Android. Sasa tunasema kwamba kwa wale ambao wanakuwa wana simu za Android, unaweza kurun application ya Android baada ya kuweza kuenable, sawa, kuna kitu kinaitwa developer option katika application yako, katika simu yako, sawa. Kwa hiyo tunasema kwa wale ukija hapa kwenye, tunasema kwa wale ambao sasa wanakuwa hawana Android phone, sawa, utakuja hapa katika hii inaitwa device manager, then uta create a virtual device, sawa. Virtual device utachagua hapa aina ya simu ambayo hapa ni simu zile za Google Pixel zile, then utapiga next, utachagua hapa image, next, then uta finish. Sawa. Baada ya hapo tunasema kwamba ile simu ile, sawa, itajidownload, sawa, yani ile interface inasema ile, sawa, tunaita emulator, itajidownload na kuonekana katika hii nini, hii Android Studio yako, na then unaweza ukarun application yako, sawa. Lakini kama wewe sasa una physical device sasa, sawa, unatakiwa uweze kufanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa unatakiwa uweze kuchomeka simu yako, ila kama uchomeka simu yako katika hii, sawa, katika Android Studio, make sure umeenda kwenye about, sawa, about ya simu yako. Ukishafika kwenye about, tafuta sehemu inaita build number, sawa. Nenda kwenye build number pale, bonyeza pale kwenye build number zaidi ya mara tatu, sawa, mpaka ikwambia kwamba you are now a developer, sawa. Kwa simu hizi za ambazo zina Android kubwa kubwa, watakwambia uingize pin, utaingiza pin ya simu yako. Ukishaingiza itakuletea message kwamba developer mode has been activated. Kwa hiyo ukija pale sasa kwenye settings ukasearch ya ile developer settings au developer options, sawa, au developer option, sawa, itakuletea pale, itakuonyesha nini? Itakuonyesha ile option kwamba umeshaweza kuenable nini, developer option. Umeona? So baada ya hapo utashuka chini sasa, kuna sehemu umeandika USB debugging ukiwa ndani ya developer option, sawa. Then uta enable pale. Baada ya kuenable ile USB debugging, utakuja kuchomeka simu yako, sawa. Na kwa bahati mbaya simu yangu ambayo inatumia kidogo waya wake unasumbua au hausomi kwenye emulator, inahitaji kutafuta waya mwingine ili uweze kutumia. Lakini baada ya hapo ukija hapa kwenye devices, sawa, na simu yako ukiwa umeshaweza kuichomeka, sawa, katika kompyuta yako, utaona jina la simu yako hapa. So baada ya kuona jina la simu yako hapa, utakuja utakliki button ya ku run app. Kwa ku click pale run app, ita build, ita build, ita build, utasubiri kwa mara ya kwanza inachukua kama dakika 5 6 hivi, then baada ya hapo inakuwa imeshaingia katika nini, katika simu yako, na unaweza ukaiona pale imepop, sawa. Kwa hivi ndivyo namna ya kutengeneza jinsi ya kurun Android application katika simu yako au emulator yako. Naamini tumeelewana. Katika session inayofuata tuangalie sasa jinsi ya kuanza kutengeneza sasa screen tofauti tofauti katika Android application. Asanteni sana. Kama unakuwa na swali au kuna sehemu umekwama, basi usisahau kutuma kwenye group letu la WhatsApp ili tuweze kusaidia na kufikia hatua nzuri. Asanteni sana.